Ambao Yanga akiwa anaelekea huko Lagos nchini Nigeria kwa ajili ya mechi ya marudiano ambayo awali Yanga tulishuhudia akifungwa kwa goli 1-0. Sasa hivi Yanga wanaelekea huko, labda unadhani kitu gani ambacho wanapaswa kwenda nacho kama tahadhari, kwa sababu ni mechi ya kwanza kwa msimu huu katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, wakienda ugenini kucheza na timu ambayo tayari imekwisha kuwafunga hapa nyumbani?
Wapambane. I expect wao wapambane sana, na of course Yanga ni mara ya kwanza baada ya miaka kama minne hivi, lakini wachezaji wengi si mara ya kwanza kwa sababu wamekuwa wakichezea timu za taifa. Na wengine wamehamia, wamecheza michuano hii hivi karibuni, waliokuwa Vita na klabu mbalimbali. Kwa hiyo kwa individuals kwangu mimi is not a big deal. As a team kama hivyo, na kwa baadhi ya mashabiki ambao hawakuwahi kuishuhudia Yanga, labda ambao umri wao ni mdogo, inawezekana ni mara yao ya kwanza, lakini hakuna kipya sana, isipokuwa wanachopaswa kufanya ni kupindua matokeo, wafanye wanavyoweza, wapindue matokeo.
Kwa namna ambavyo timu zimekuwa zikienda sana sana za Tanzania na zimekuwa mara nyingi hazifanyi vizuri sana, ukiachana na Simba ambayo miaka hivi karibuni imejitahidi kufanya vizuri kufika mpaka robo finali. Labda sasa kitu ambacho nadhani timu za Kitanzania zinapaswa kuiga kutoka kwa timu nyingine za Afrika ambazo zinafanya vizuri kwa kupambana. Ukiangalia kama Kaizer Chiefs mwaka msimu uliopita imekwenda kufanya vizuri ambacho watu wengi hawakutegemea.
Ni hiki ambacho Simba wamefanya na ni hiki ambacho Yanga wanajitahidi kufanya, kununua wachezaji wa maana zaidi ndani na nje ya nchi, kuimarisha zaidi vikosi, morali. Kama hivi Yanga wanakuwa na private jet, yani kuna vitu vingi sana vya ndani na nje ya uwanja ambavyo timu ili ionekane kuwa kubwa na ifanye mambo makubwa inapaswa kufanya. Kwa hiyo nadhani Yanga, Simba zaidi wote wako in the right direction. Azam unaona wanaweka timu zote zimeweka kambi nje ya nchi katika nchi ambazo zimeendelea kisoka, Morocco na Zambia. Kwa hiyo they're in the right direction. It's just a process, ni mchakato tu ambao wameuanzisha, lakini naona sasa hivi wanasajili wachezaji wazuri zaidi kwa ajili ya michuano kama hii.
Kwa upande wa kocha ambaye amekuja Yanga hapa kama mgeni kwa mashindano haya kwa Tanzania, kuwa na timu za Kitanzania kwa mechi za kimataifa, unadhani hichi kitu kinaweza kikaleta tofauti yoyote katika mashindano yaliyopita na sasa hivi kwa uwepo wa kocha mpya wa klabu ya Yanga?
Makocha wanapimwa kwa CV zao na uwezo wao kufundisha. Kwa hiyo ana kitu atakihadi, kama sio msimu huu basi unaweza ukawa ni msimu unaokuja. Kuna kitu ambacho kocha anaweza akakiadi kwa sababu ni kocha ambaye ana experience, amefundisha katika timu mbalimbali ambazo amepata nazo mafanikio. Si mtu ambaye kwa mfano labda Yanga ikitolewa labda aondolewe, hapana. Ni process, wachezaji wengi ni wapya, yeye mwenyewe ndio amemalizia season ile, lakini hakuanza nao. Hii ndio season ambayo anaanza nayo. Kwa hiyo we hope for the best.
Kukosekana kwa wachezaji ambao walisajiliwa hapo awali na sasa hivi hawatakuwepo wachezaji kama watatu, lakini wengine hawapo pia kutokana na matatizo ya kimajeruhi, lakini na sababu zingine, unadhani hiyo inaweza kuwa sababu ya kuangusha Yanga?
Kiasi, kwa sababu kukataa kubali wachezaji ambao wanakosekana Yanga ni key players sana. Fiston Mayele, tukija kuangalia Juma Shabani, ukija kumwangalia Khalid Aucho, ni wachezaji ambao walisajiliwa kwa kazi hii ambayo Yanga wanaifuata Nigeria. Kwa hiyo kama wamekosekana, hilo ni pigo kubwa sana kama tulivyoona kwenye mechi ya kwanza, ingawa bahati nzuri ni kwamba wanaocheza nafasi zao hawako mbali sana na wao kwa maana ya performance.
Kwa Kibwana Shomari, mchezaji ambaye ni kinda kwa sasa hivi na anakwenda kupambana katika mashindano haya ya klabu bingwa barani Afrika, unadhani hiyo kitu kwa uwezo wake alioonyesha Tanzania unaweza kumuongezea kitu kwenye mashindano ya kimataifa?
Of course, na ndio maana hata wakina Shomari Kapombe walianzia kucheza mechi zao za kwanza za kimataifa, wakacheza za pili za kimataifa, wakacheza za tatu, na national team hivyo hivyo walianza mwanzo hivyo hivyo. Yani experience ni kitu, ni accumulation ya muda mrefu, awi overnight. Kwa hiyo Shomari ndo ameanza, nadhani baadaye atakuja kuwa successor wa Shomari Kapombe, which is very good. Watoto wa Morogoro ambao wanapambana, na hata ukimuona sasa hivi Shomari Kibwana ameadvance sana, amemaliza season akiwa yuko very strong tofauti na alivyokuwa ameanza, na hata hivi nafasi ya Juma Shabani mechi iliyopita aliitendea haki, ingawa matokeo hayakuwa mazuri sana.
Panelo, mimi nikutakia safari njema na niseme asante kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana.